Ijumaa hii ni nzuri ya siku ya 12 tangu tumeanza mwezi wa sita mwaka huu 2020. Yapo mengi ambayo nitaweza kukujuza leo katika Habari Clouds, lakini usitoke hapo ambapo upo pamoja na mimi. Kikubwa kizuri ambacho unaweza kukifanya, utanipata vizuri kabisa kupitia ukurasa wetu wa Instagram, nafahamika kama Clouds TV. Halafu mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi. Viwanjani tutakimbia wote, kwenye habari za uchumi tutakuwa wote, na jambo lolote usiku kama mchana pia tuko kwa pamoja, itakuwa vyema. Mimi ni Harris Kapiga, karibu. Tochi inamulika bungeni Dodoma baada tu ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango jana kuwasilisha bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021. Hii leo wabunge nao wamepata wasaa wa kuijadili. Rachel Chizoza amehudhuria vikao vya bunge na ameandaa taarifa ifuatayo.
Bajeti ya mwisho ya serikali ya awamu ya tano ambayo imewasilishwa bungeni na Dr. Philip Mpango tayari imeanza kujadiliwa na bunge, wengi wakitoa mapendekezo ni mambo gani yaboreshwe na nini kipunguzwe wapi na nini kiongezwe maeneo gani. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kupata kile ambacho wanakitarajia.
Ni lazima twende kwenye kujenga mifumo imara ya kitaasisi itakayosimamiwa vizuri na bunge, itakayosimamiwa vizuri na serikali, itakayosimamiwa vizuri na mamlaka mihimili yetu tulionayo, ili tuhakikishe kwamba waziri anapochaguliwa anasimamia misingi ile na hasimamii utashi wake peke yake.
Tumeona mradi mkubwa wa reli ambao sasa hivi umekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumetumia pesa zetu wenyewe za makusanyo yetu. Hili ni jambo la kihistoria.
Rushwa imeshughulikiwa kwa kiwango hakijawahi kupata kutokea. Tanzania sasa hivi katika bara la Afrika ni kinara wa kupambana na rushwa.
Nimezungumza na baadhi ya wabunge ambao wameeleza ni maeneo gani ya bajeti hiyo ambayo yamewavutia.
Bajeti hii inakwenda kulinda viwanda vya ndani. Unakuta kwamba bidhaa nyingi sana za nje zimeongezewa ushuru.
Serikali hii imejipambanua katika kuhakikisha kwamba inapambana na wale maadui watatu ambao tumekuwa nao tangu nchi yetu ipate uhuru.
Kwa mujibu wa baadhi ya wabunge ambao nimezungumza nao, wanasema kwamba bajeti hii inakwenda kuwagusa wananchi kutokana na kugusa sekta ya kilimo ambayo inabeba wananchi wengi, lakini pia kwenye upande wa wafanyakazi ambao wamepewa ahueni ya kodi. Hii ni Tochi ya Clouds TV, jina langu ni Rachel Chizoza.
Asante Rachel Chizoza, Mungu ibariki Tanzania. Tuzitaje sasa duru za kisiasa. Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza ratiba ya mchakato wa kumpata mgombea wa nafasi ya urais, huku vyama visivyo na wawakilishi bungeni vikitangaza msimamo wao kuhusu uchaguzi wa mwaka huu. Tibashima Edward anasimulia taarifa hii.
Ni mwaka wa uchaguzi huu ambapo kila chama kinajipanga kuhakikisha kinashiriki kikamilifu zoezi hilo ambalo ni haki ya msingi ya kila chama na raia. Chama tawala cha CCM chenyewe leo kimetangaza ratiba ya mchakato wa kumtafuta mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tarehe 15 ambayo ni siku 3 kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2020 itakuwa ni nafasi ya kuchukua na kurejesha fomu. Na tunapenda ifahamike, mwisho wa kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2020 saa 10 kamili jioni.
Na vyama 12 visivyo na uwakilishi bungeni wametoa msimamo wao kuhusu uchaguzi wa mwaka huu.
Kwa hiyo sisi tumesema tutakwenda vyama 12 kwenye uchaguzi, na tukiwa tumekubaliana kushirikiana kwenye ngazi ya udiwani na ubunge, tukiacha nafasi ya urais kwa sababu tunakwenda kwenye mikutano mikuu, na mikutano mikuu ile ndio itakwenda kufanya maamuzi ya kila chama kwamba kinafanyaje kwenye nafasi ya urais, sambamba na kuunga mkono azimio la bunge ambalo wabunge wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mambo yote ameyafanya. Lakini pia tumempongeza Mheshimiwa Rais Kwa muda wote wa miaka 5 na miradi ambayo ameifanya.
Nitasoma maoni ya kwako kwa taarifa hii. Asante kwa kuniandikia. Tanzania leo imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga utumikishwaji wa watoto. Kwenye kuitazama siku hii, Aziz Kindamba alichokifanya yeye ameandaa makala fupi. Paul James Swea anaiwakilisha kwako.
Kwako kamanda mpambanaji kutoka kikosi cha T255TZ, tunayo furaha kukujulisha kuwa jamhuri imekuaminia na kukuvalisha vyeo vyote vya upambanaji uliotukuka katika mabega yako. Kamanda, wewe ni zaidi ya comrade, mwerevu wa mambo, mpenda amani, utu, jasiri, mnyenyekevu na alwatan uliyejaa huruma. Kutokana na sifa hizi ulizonazo kamanda, tunaamini ustawi wa watoto katika jamhuri yako utakuwa ni wenye kutukuka, madhubuti, na siku zote wewe utakuwa chanzo cha tabasamu kwenye sura zao. Kamanda, leo ni siku ya kupinga utumikishwaji wa watoto na takwimu za shirika la kazi duniani ILO zinasema hadi sasa wanakadiriwa kwamba kuna zaidi ya watoto milioni 152 waliotumbukizwa kwenye ajira za watoto sehemu mbalimbali za dunia. Kati yao kuna watoto milioni 72 wanaoishi na kufanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi. Kamanda, tunaamini kikosi chako cha T255TZ kitasimama imara kuwatetea watoto hawa ili jamhuri yako iendelee kupata sifa zote kote ulimwenguni. Kila laheri kamanda, kutoka Jamhuri ya Wapambanaji.
Naiaminia 255. Hii ni Habari Clouds. Kuelekea siku ya kuchangia damu duniani, zoezi la kuchangia damu kwa kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama. Hilo zoezi limefanyika katika ofisi za Clouds Media Group leo, ambapo mashujaa mbalimbali wa udugu wa damu wamejitokeza kwa sehemu ya kuokoa maisha ya wenye uhitaji wa damu. Asia Matona alichokifanya, ameandaa taarifa. Ferdinanda Mbamila anaileta kwako.
Kumekuwa na changamoto kubwa ya mahitaji ya damu kuliko upatikanaji wake, na hii ndio imekuwa kubwa hasa lilomgusa Haidali Ngaweje na kupelekea yeye kuwa miongoni mwa mashujaa wa udugu wa damu kwa mara ya kwanza katika maisha yake.
Nimeguswa na utoaji wa damu kwa sababu nishakutana changamoto za hapa na pale na ndugu na jamaa wanakuwa na shida ya damu. Kwa hiyo nikaona na mimi leo nikaguswa, leo na mimi nije kusaidia watu kwa niaba ya ndugu na jamaa na marafiki.
Nimejitolea leo kuja kuchangia damu. Mimi kama mwanamke ambaye tunajua kwamba katika society wanawake tunahitaji damu nyingi na tunakosaga watu wa kuwachangia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kumsaidia labda mwanamke mwenzangu ambaye yuko hospitali na ambaye damu yangu inaweza ikasaidia maisha yake.
Kijaga kama hivi, yani kuhusu kuchangia damu nachangia. Mimi mwenyewe mpaka nina kadi ya mchangia damu nayo, ehe. Kwa hiyo yani mara nyingi naona yani ukikutana na wenyewe wataalamu wale nani kitengo cha emergency au huko madaktari wanakuambia kabisa kwamba uhitaji wa damu ni mkubwa kwa sababu hakuna mbadala wa damu. Damu lazima itoke kwa binadamu.
Fatuma Mjungu ni afisa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, anasema bado mahitaji ya damu ni mengi.
Mahitaji ya damu yanatofautiana kila mwezi, inategemea katika kipindi hicho kuna uhitaji kiasi gani. Kwa mfano, kuna kipindi kinakuwa watu wanafanyiwa upasuaji wa moyo, damu huwa zinahitajika sana kwa wingi, watu wanapata ajali, wanahitaji damu.
Asante sana kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Habari Clouds. Kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, pia unaweza ukatufuatilia kwenye Instagram account ya kwetu, tunafahamika kama Clouds TV, utatuona live. Sasa tutazame usiku kama mchana. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu yani COVID-19 yanaendelea kushika kasi hapa nchini na sasa yanafanyika hadi nyakati za usiku. Huko Kimara jijini Dar es Salaam ambapo yamepamba moto, mzee wa usiku kama mchana Ntiba Shima Edward yeye ametua huko na kuja na report kamili.
Yes, Haris Kapiga, hii ni Ijumaa nyingine tena, I'm back. Yes, I'm back. Hii ni safari ya Kimara. Kunani huko? Bila shaka unataka kujua, usipate hofu. Twenzetu.
Tayari niko eneo la Kimara. Kilichonileta huku ni hiki ambacho kiko pembeni yangu hapa, kama kibanda fulani hivi. Kuna jambo ambalo huwa linaendelea huku. Bila shaka ushasikia masuala ya kupiga nyungu, kujifukiza, ndicho ambacho kipo huku. Je, inakuwaje na mambo yakoje? Twenzetu ndani. Mzee wangu, hebu tuelezee kwanza. Hapa nje naona hiki sijui ni nini hii. Hebu tuelezee ni kwa nini iko hivi.
Hii hapa ndio sehemu ambayo tunapatia moto, ambayo ni jiko ya kutumia pumba. Lile pumba za aina yoyote basi zinaweza kutumika hapa, basi tukapata nishati yetu, tuna boost pamoja na kwa kutumia kuni.
Ni dawa gani hasa ambazo zinakuwa kwenye ile sufuria?
Kuna mfumbasi, kuna chumvi ya mawe, kuna mkaratusi, ya miti iko mingi. Lakini hapa hili ni bomba ambalo ukihiti haya maji yakichemka, mvuke wake unaenda ndani. Hiki ni kibanda ambacho tulikutengeneza mahususi kwa ajili ya kwamba isipitishe ule mvuke.
Tuingie ndani kabisa, sio? Si vibaya tukaona bwana. Wao huku ndo kuna mambo ya nyungu huku. Okay. Huku kwa nini kuko hivi? Mtu elezee vizuri.
Tuliplani kwamba angalau hiki kibanda kichukue watu wawili kwa mara moja. Ndio maana tukatengeneza hivi, tukaweka kama sehemu kama shawa huku ya kutolea mvuke na upande huu wa kutolea mvuke. Tuliplani hapo mwanzoni kwamba mtu ataweza kukaa, lakini tumeona kwamba kumbe hii pressure yake inapanda juu, haisukumi kwa namna hii. Kwa hiyo watu wenyewe wakashauri kwamba ni heri tukisimame
Mtu anatakiwa akae muda gani huu?
dakika 5.
Na pengine tunataka kujua nyakati za usiku ni kwa nini huwa mnalazimika kutoa huduma mpaka wakati huo?
Wakati wa usiku kwanza kumepoa, ile mchana kwenye jua kali sio vizuri pia.
Mzee baba, hivi vitu tumesimuliwa, tumemsikia. Lakini wino upo, kwa nini tuandikie mate? Bwana, acha na mimi nipige nyungu. Yes, bwana, unakuwa ni mwendo wa dakika hizi 5 kama unavyoniona niko vizuri tayari nishapiga nyungu. Kwa mujibu wa mtaalamu wa eneo hili, ili uweze kupata huduma ya kupiga nyungu kama ulivyoniona wakati napiga nyungu hapa, inakupasa uwe na shilingi 1000. Na bila shaka umemsikia akizungumza mengi, akizungumza namna ambavyo taratibu zinaendeshwa hapa na jinsi ambavyo watu wanahamasika kuja kupiga nyungu eneo hili. Arise, sisi tunaendelea na nyungu. Jina langu ni Tibashima Edward. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.
Sawa, Ntibashima, bonge la fursa hii bwana, ni jamhuri ya wapambanaji. Wameona bonge la fursa, buku tu unapiga nyungu, alafu mwewe yupo tayari kwa ajili ya kukuambia ameona nini. Mara zote huwa jicho lake ni kali sana, lakini anapokuwa amekutana na changamoto, torch huwa inamsaidia kuona vizuri, alafu pia anatuletea mambo. Nini alichokuwa nacho leo? Karibu.
Mwewe anawapa heko wapambanaji wote waliofanikisha eneo hili leo magari kuteleza namna hii. Raha mustarehe. Siku chache zilizopita, tochi ilimwezesha Mwewe kuona majanga makubwa eneo hili. Hebu tujikumbushe kidogo kwa kutazama hali ilivyokuwa. Umeona hali hiyo? Umeona mambo hayo? Hali ilikuwa mbaya. Barabara hii ilikuwa hoi bin taaban. Baada ya Mwewe kuonesha, wahusika hawakulala tena, wakachukua hatua fasta fasta, yani haraka haraka, chap chap, namna hii. Cheki mambo haya. Leo hii umeona vitu hivyo. Raha, raha sana. Mwewe hana cha kusema zaidi ya kuwashukuru wahusika kwa kuchukua hatua hii ya kukarabati eneo hili. Huu ndio utendaji bana. Watendaji hawana maneno maneno, huamka na kuchukua hatua fasta fasta kama hivi.
Kutoka eneo hili la Moroko, jirani kabisa na ubalozi wa Marekani, Mwewe leo amefurahi sana na kuwapa kongole watendaji wote waliofanikisha jambo hili, kisha anajimwayamwaya zake kwa furaha. Huyo mwewe anaruka zake.
Uwepo wako pamoja na mimi ni wa maana sana. Kinachofuata ni Uchumi Zone.